بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya al-aqida kupitia kitabu القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى جاء الإمام الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. يقول المصنف رحمه الله تعالى: وبه علم أن طريق الأشاعرة والماتريدية في أسماء الله وصفاته. Na kwa hilo imefahamika kwamba njia ya Ashaira na njia ya Maturidiyya katika majina ya Allah na sifa zake, wamahtajju bihi, na kile ambacho wametoa hoja kwacho, lidhalika, katika hilo, la tandafi'u bihi shubahu almu'tazilati waljahmiyya, haziondoki kwa hilo shubha mtata au hoja tata za Mu'tazila na Jahmiyya. Wadhalika min wajhain, na hilo ni kwa njia mbili. Mfumo wa Ashaira na Maturidiyya hauwezi kufuta na kuondosha shubha za Mu'tazila na Jahmiya, na hilo ni kwa njia mbili. Ahaduhuma, njia moja yao, annahu tariqun mubtada'un, kwamba hiyo ni njia yenye kuzuliwa. Lam yakun alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na njia hiyo. Hiyo ni njia iliyozuliwa ambayo hakuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufuata njia hiyo wala hakwenda na utaratibu huo, wala salafu ummati, wala waliotangulia katika umma, wa a'immatuha, na maimamu wake, yani wa a'immatul umma, na maimamu katika umma pia hawakufuata utaratibu huo. Walbid'atu la tudfa'u bilbid'a, na bid'a haiondolewi kwa bid'a. Huwezi kuvunja bid'a kwa kutumia bid'a. Bid'a itaondolewa kwa njia ya sunna na kwa utaratibu wa sawasawa. Usiseme kwamba mimi nia yangu ni nzuri, kwa hiyo sina neno, naweza kutumia bid'a katika kuiondosha bid'a. La, bid'a haiondolewi kwa kutumia bid'a. Wa innama tudfa'u bisunna, na hakika si vingine bid'a huondolewa kwa sunna. Waman azala munkaran bi ankara kaghasil alhaidhi bibawl aghbara. Wathani, na wajihi wa pili, anna almu'tazilata waljahmiyya, kwamba mu'tazila na jahmiyya tushawaeleza hawa. Mu'tazila wafuasi wa Wasil bin Ata ambao walikuwa ni wanafunzi wa Al-Hasan al-Basri, lakini walijitenga katika majlisi yake kutokana na msimamo wao kuhusiana na mwenye kutenda dhambi kubwa, kwamba yuko baina manzilatain, manzila baina almanzilatain. Walianza hivyo, kisha wakaendelea na misimamo yao mpaka ikaenea katika miji, na walioshadidia na kuieneza miongoni mwao ni Al-Qadhi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili.
Kwa Mu'tazila hao na Aljahmiya ni watu wenye kunasibishwa na Jahmu ibn Safwan. Jahmu ibn Safwan. Tayib. Kwa njia ya pili ni kwamba hawa Mu'tazila na Jahmiya yumkinuhum, kunawawezekania wao, yumkinuhum, kunawawezekania wao an yahtajju lima nafawhu ala al-ash'ariyah wal-maturidiyya bimithli ma ihtajja bihi al-ash'ariyah wal-maturidiyya lima nafawhu ala ahli as-sunnah. Yumkinuhum an yahtajju lima nafawhu, kunawezekania wao kutoa hujja kwa kile walichokipinga. Wale Mu'tazila na Jahmiya kuna mambo wameyakanusha wakayapinga, kuna uwezekano kwa wao kutolea hujja kwa kile walichokipinga au kukikanusha ala al-ash'ira wal maturidiyya, dhidi ya Ash'ira na Maturidiyya. Jalia Ash'ira wamethibitisha sifa saba, wakazikanusha zote zilizobakia katika sifa za Allah. Mu'tazila wanaweza kutumia hoja zile zile walizozitumia Ash'ira katika kupinga sifa zote zilizobakia. So wamethibitisha saba kwa hoja zao, na zile nyingine zilizobaki zote wamezikanusha kwa hoja ambazo wanaziita hoja wenye shubhati zao. Kwa shubha zile zile zilizopelekea wao kukanusha hizo sifa nyingine zilizobaki, wanaweza kuzitumia Mu'tazila kukanusha hizo na zile walizothibitisha Mu'tazila. Yumkinuhum an yahtaju lima nafawhu ala al-ash'ira wal maturidiyya, kunawezekania wao kutolea hoja kile walichokikanusha dhidi ya Ash'ira na Maturidiyya, bimithli mahtajja bihi al-ash'ira wal maturidiyya, kwa mfano wa kile walichokitolea hoja kwacho Ash'ira na Maturidiyya, lima nafawhu ala ahli sunna, kwa yale ambayo wameyapinga na wameyakanusha dhidi ya ahli sunna. Kwa tuna makundi matatu, yani mirengo mitatu. Mrengo wa Mu'tazila na Jahmiya, alafu tuna mrengo wa ahli sunnah wal jamaa, na kuna mrengo wa Ash'ira na Maturidiyya. Hawa Ash'ira ndio tunawajadili hapa na Maturidiyya. Kuna hoja wamezitumia na njia wameitumia na mfumo waliotumia, wakazipinga baadhi ya hoja walizozithibitisha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sasa shekhe anawaambia ule mfumo wenu mlioutumia katika kuwapinga Ahlus Sunnah wal Jamaa na kuyakanusha ambayo Ahlus Sunna wameyathibitisha katika sifa za Allah, mfumo ule unaweza kutumiwa na nyinyi na mahasimu zenu vile vile na maadui wengine vile vile ambao ni Mu'tazila na Jahamia. Mfumo ule ule wakayakanusha yale ambayo nyinyi mliyakuwa, yale ambayo nyinyi mmeyathibitisha, wao wana uwezo wa kuyakanusha pia vile vile kwa hoja ile ile ambayo nyinyi mliitumia kukanusha dhidi ya Ahli Sunna. Sawa, tumeeleweka hapo? Fayaqulun, watasema wale Mu'tazila na Jahmiya kuwaambia Ash'ira na Al-Maturidiyya, watasema Mu'tazila na Jahmiya, laqad abahtum li anfusikum, kwa hakika mmejihalalishia wenyewe. Tunaweza kusema hivyo, kwa hakika mmezihalalishia nafsi zenu. Laqad abahtum li anfusikum, kwa hakika mmezihalalishia nafsi zenu. Nafya ma nafaitum min as-sifat, kuyakanusha yale mliyoyakanusha katika sifa, au kuzikanusha zile mlizozikanusha katika sifa. Bima zaamtumuhu dalilan aqliyan, kwa kile kitu ambacho mmekidai kuwa ni dalili za kiakili. Kuna kitu mmekiita dalili za kiakili, mkakitumia kitu hicho kukanusha mliyokanusha katika sifa, mmejihalalishia hilo. Wa awwaltum dalilahu as-sam'iyya, na mkaziawili dalili zake, mkazifanyia ta'wili dalili zake za sam'i, za kusikiwa.
Falimadha tuharrimuna alaina nafya ma nafainahu, basi kwa nini mnatuharamishia sisi kukanusha au kupinga kile tulichokipinga, bima narahu dalilan aqliya, kwa kile ambacho tunakiona kuwa ni dalili za kiakili. Falimadha tuharrimuna alaina, basi kwa nini mnatuharamishia sisi nafya, kukanusha, kupinga, ma kile ambacho nafainahu tumekikanusha, bima narahu, kwa kile ambacho sisi tumekiona kuwa dalilan aqliyan, ni dalili ya kiakili. Wa nuawilu dalilahu sam'iyya, na tukaifanyia ta'wili dalili yake ya kusikiwa. Falana uqulun, na sisi pia tuna akili, kama anna lakum uqulan, kama vile ambavyo nyinyi mnazo akili. Sisi pia tuna akili kama vile ambavyo nyinyi mna akili. Fa in kanat uquluna khati'atan, zikiwa akili zetu sisi ni zenye kukosa, zikiwa akili zetu sisi ni zenye kukosea, fa kaifa kanat uqulukum saiba, basi vipi zimekuwa akili zenu ni zenye kupatia? Akili zetu sisi zikiwa zenye kukosea, mbona imekuwaje na nyinyi akili zenu kuwa ni zenye kupatia? Wa in kanat uqulukum saiba, zikiwa akili zenu ni zenye kupatia, fa kaifa kanat uquluna khati'atan, basi vipi zilikuwa akili zetu zenye kukosea? Walaysa lakum hujjatun fil inkari alaina, na hamna nyinyi hoja yoyote katika kutupinga sisi, siwa mujarradi tahakkumi, isipokuwa mujarradi wa kuhukumu mambo, kuhukumu ovyo tu, wattibai hawa, na kufuata hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Na sisi turuhusiwe kutumia akili zetu kama vile ambavyo na nyinyi mmetumia akili zenu, mkayahalalisha, mkayapinga mlioyapinga, na sisi tuyapinge yale ambayo tunaona akili zetu hazikubali. Wa hadhihi hujjatun damigha, na hii ni hujja yenye kudidimiza, yenye kuangamiza. Wa ilzamun sahihun, na ilzamu iliyo sahihi, min aljahmiyati walmu'tazilati lilash'ariyati walmaturidiyya, min aljahmiyati walmu'tazilati lilash'ariyati walmaturidiyya, kutoka kwa Jahmiya na Mu'tazila dhidi Ash'ariyya na Maturidiyya. Wala madfa'a lidhalika, na wala hapana pa kuliondoa hilo, wala mahisu anhu, wala kulikimbia hilo, kulikwepa yani, wala mahisu anhu, wala kulikimbia hilo au kulikwepa hilo, illa birruju'i limadhhabi salaf, isipokuwa kwa kurudi kwenye madhhabi ya salaf, alladhina ambao yattariduna hadha albab, wanaatilika na mlango huu, wana kanuni za kuendelea katika mlango huu. Al-ittirad ni ile au qa'idatun muttarid ay mustamirra, kaida yenye kuendelea. Wayuthbituna lillahi ta'ala min al-asma'i was-sifat, salafi ambao wanamthibitishia Allah katika majina na sifa, ma athbatahu li nafsihi fi kitabihi, kile ambacho amekithibitisha Allah kwenye nafsi yake, au amekithibitisha Allah kuithibitishia nafsi yake, fi kitabihi, katika kitabu chake, au ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ithbatan la tamthila fihi wala takyifa, kuthibitisha ambako hakuna kufananisha ndani yake wala kutoa namna. Watanzihan, na kumtakasa Allah ambako la ta'tila fihi wala tahrifa, hakuna kupinga ndani yake wala kupotosha. Waman lam yaj'al Allahu lahu nura, na yule ambaye Allah hakumjalia yeye nuru, fama lahu min nur, basi ana yeye nuru. Naam. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, tanbih, tanbihun, tanbihi, uzindushi au kuzindusha. Ulima mimma sabaq, pamefahamika kutokana na yale yaliyotangulia. Ulima min ma, ay min alladhi, ulima mimma sabaq, pamefahamika kutokana na yale ambayo sabaka imetangulia.
Anna kulla mu'attilin mumathilun, kwamba kila mwenye kupinga sifa au kila mwenye kupinga basi huyo ni mwenye kufananisha. Ukimwona mtu apinga sifa basi ujue huyo amefananiza tayari. Wa kullu mumathilin mu'attilun, na kila mwenye kumfananisha Allah basi huyo ni mwenye kupinga. Amma ta'tilu almu'attili fadhahirun, ama kupinga kwa yule mwenye kupinga kuko wazi. Wa amma tamthiluhu, na ama kufananisha kwake, faliannahu, kwamba yeye inma attala li'tiqadihi, ameatili amepinga kwa kuitakidi kwake. Faliannahu, ni kwamba yeye inma, hakika hapana vingine, attala li'tiqadihi, amepinga kwa kuitakidi kwake, anna ithbata sifati, kwamba kuzithibitisha sifa, yastalzimu tashbiha, kuna lazimu kufananisha. Akili yake imemtuma na kumpelekea na kumjengea dhana ya kwamba mimi nikithibitisha sifa hii moja kwa moja nitakuwa ninamfananisha Allah. Kwa hiyo kule kuthibitisha sifa kutakuwa kuna lazimu tashbih. Kwa hiyo baada ya hapo famathala awwala, kwa hiyo akawa ameleta mfano kwanza aliposema wajaa rabbuk, alipoisoma aya hii akaona kuja huku ni kama kuja kwa huyu, basi hapana. Kwa hiyo kafananisha kwanza kitu kilichomfanya apinge kwanza, akafananisha. Kwa famathala awwala, amefananisha kwanza, wa attala thaniyan, na akapinga kwa mara akapinga. Famathala awwala, kwanza amemathil, amefananisha, wa attala thaniyan, na akapinga kwa mara ya pili. Mara ya pili iliyofuatia ni kupinga sasa. Kama annahu bita'tilihi mathalahu bin-naqis, kama vile ambavyo kwa kule kupinga kwake atakuwa amemfananisha na kiumbe aliye naqis. Akileta sasa ile taatili yake tayari ashamfananisha Allah na naqis, na kiumbe aliyempungufu. Kwa taatili ya muattil ni kule kupinga kwake majina au sifa, au majina na sifa, au sifa au baadhi ya sifa. Na ama kufananisha kwake ni kwamba imempitikia katika akili yake na katika itikadi yake kwamba hizi nusus nikizithibitisha nitakuwa nimemfananisha Allah, nikizipitisha kwa dhahiri yake nitakuwa tayari nimemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Kwa hiyo jambo hili likamfanya aondoke hapo kwenye kuthibitisha kwenye dhahiri yake, akaenda kwenye kukataa kwanza, kisha akaenda akathibitisha kitu kingine ambacho hakipo, na kitu hicho nacho pia kina tamthili ndani yake, nacho ni kumfananisha Allah na kitu kiumbe kilichokuwa naqis. Wa amma tamthilu almumathil fadhahir, ama kufananisha kwa yule mwenye kufananisha kwa wazi kwamba mfananishaji mtu anayesema yadullahi kayadihi au sam'ullahi kasam'ihi au ilmullahi kailmihi, ilmu ya Allah ni kama ilmu yake, kusikia kwake Allah ni kama kusikia kwake huyo mtu, huyu ni mumathil. Kwa tamthili ya mumathili iko wazi. Wa amma ta'tiluhu, na ama kule kupinga kwake sasa, famin thalathati awjuh, ni kwa njia tatu. Al-awwal annahu attala an-nass nafsahu, kwamba yeye ameipinga ile nafsi yenyewe, alladhi athbata bihi sifa, nasi ambayo imethibitisha kwa nasi hiyo, amethibitisha kwa nasi hiyo sifa, haithu ja'alahu dalan ala tamthil, wakati alipoifanya hiyo nafsi kuwa ni yenye kufahamisha tamthil, kufananisha. Ameikanusha ile nafsi kwa sababu ameifanya kwamba inafahamisha tamthil, maa annahu la dalalata fihi alayhi, pamoja na kwamba hiyo nafsi hakuna dalili ndani yake hiyo nafsi juu ya hiyo tamthil. Ma annahu ay ma anna an-nass la dalalata fihi ay fi an-nass alayhi ay ala at-tamthil, pamoja na kwamba hiyo nafsi haina ushahidi au haina dalili Ndani yake ya tamthili. Wa inma yadullu ala sifatin taliqu billahi azza wa jalla, na hakika si vingine hiyo nasi inafahamisha juu ya sifa ambayo inalingana na Allah azza wa jalla. Nasi ile inafahamisha sifa inayolingana na Allah jalla wa ala, na wala hakuna tamthili ndani yake, lakini yeye akaipinga tu, akaleta maana ambayo sio, akafananisha. Kwa sababu katika sifa mfano hiyo, wajaa rabbuk, na atakuja Mola wako. Ukisema kwamba ndio atakuja, lakini kama anavyokuja bwana fulani, au kama ninavyokuja mimi, au yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, ukasema kushuka kwake ni kama kushuka kwa fulani. Ile maana ya kuthibitisha sifa ya Allah inayolingana na Allah, wewe ushaitoa maana ile, umeipinga ile, umeleta maana nyingine kabisa, nayo ni ile ambayo inafanana na kiumbe, na si hivyo. Kwa hiyo umeatilisha nasi, umefananisha na umeipinga nasi katika maana, kwa mtu mwenye kufanya tamthili. Athani, wajihi wa pili, annahu attala kulla nassin, kwamba yeye ameikataa, ameipinga kila nasi ambayo yadullu ala nafi mumathalati llahi li khalqihi, inayofahamisha juu ya kukanushika au kukanushwa kumfananisha Allah na viumbe wake, au kufanana Allah na viumbe wake. Na nususi zote zilizokuja kukataa mumathala wa Allah na viumbe, wewe utakuwa umezipinga. Unaposema kwamba kuja kwake ni kama kuja kwa fulani, umeipinga laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, umeipinga hiyo. Walam yakul lahu kufuwan ahad, umeipinga hiyo. Sawa. Fala tadribu lillahi al-amthal, umeipinga hiyo. Sawa. Kwa hiyo kuwa yeye ameatili, amefananisha, atakuwa ameipinga kila nasi inayofahamisha juu ya kukanusha kufanana Allah na viumbe. Umeelewa hapo? Anamzungumzia mumathil, yule ambaye anamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Annahu attala kulla nassin, kwamba yeye atakuwa ameipinga kila nasi ambayo yadullu ala nafi mumathalati llahi likhalqi, inayofahamisha juu ya kukataza au kukanusha kufanana Allah na viumbe wake, kumfananisha Allah na viumbe wake, mumathala. Athalithu, wajihi watatu, annahu attala Allah an kamalihi alwajib, kwamba yeye amemkanushia Allah kumwepusha na amemkanushia Allah kumwepusha na ukamilifu wake uliokuwa wajib. Haithu mathalahu bil makhluq an-naqis, pale alipomfananisha na makhluq, kiumbe aliyempungufu. Kwa sababu sisi tunafahamu kwa mujibu wa yale tuliyofahamu kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na yale yaliyothibiti katika manhaji ya salafi salih kuhusu sifa za Allah, kwamba Allah azza wa jalla ana sifa za ukamilifu ambazo hazina upungufu ndani yake kwa wajihi wowote ule. Sasa huyu mumathili huyu atakuwa amemuatilisha Allah kumtoa kwenye ukamilifu wake wa wajibu, sawa? Kwa sababu yeye Allah laisa kamithlihi shay'un la fi asma'ihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi subhanahu wa ta'ala. Hana yeye mfano wa kitu chochote, si katika majina yake wala katika sifa zake wala katika vitendo vyake subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu mumathil amemkanushia wajibu huu, akamfanya Allah ni mwenye kufanana na viumbe wake, na wasfu huu ni kumtia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukisema ujaji wake Allah ni kama kuja kwa kiumbe, ni upungufu mkubwa kabisa, au kushuka kwake au mkono wake ni upungufu mkubwa kabisa kwake subhanahu wa ta'ala, na yeye si mpungufu. Kwa hiyo itakuwa amemkanushia ule ukamilifu wake wa wajibu ambao ni wajibu uthibitishwe. Mnaelewa? Tumeeleweka? Haya, tumemaliza kitabu chepesi, lakini kidogo kinasumbua sumbua. Ndio tumemaliza hapo.
Sehemu ya pili itakayofuatia ni shubuhat wal jawab. Sheikh ametaja hapo shubuhat kwenye upande huo. Sasa kama nyinyi mwathibitisha dhahiri ya nusus, mbona kuna hadithi yasema al-hajarul aswad yaminullahi fil ardh? Hajarul aswad, jiwe jeusi la kwenye Alkaaba, ni kuliani kwa Allah katika ardhi. Au qulubul ibad baina usbu'ain min asabi'ir rahman, jawabu yake itakuwaje? Au katika hadithi inni ajidu nafasa arrahmani min qibali al-yaman, sawa, itakuwaje? Au thumma stawa ila as-samaa, ila as-samaa, vipi hapo? Na mfano wa shubuhat, mfano nyingine wa huwa ma'akum aina ma kuntum, nyinyi mwasema kwamba fi samaa, lakini aya yasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye pamoja na nyinyi popote mlipo. Zote hizi shekhe atazijibu, atazileta shubuhati hizo, na ziko nyingi, atazijibu hizo biidhnillah taala. Kwa tutakuwa nazo kidogo kidogo insha Allah. Sasa hivi tutasoma an-nahw.